Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana, nakusalimu huu hali gani kutokea popote ambapo unaendelea kufuatilia Majanta Online TV. Hakikisha tuna subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata taarifa kemkem ambazo tunaendelea kuzisogeza. Sasa mara baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kukamilika, yako mengi kwelikweli yaliyochomoza katika anga za michezo nchini Tanzania, na hapo tukiangazia zaidi kuhusiana na ishu ya sakata la Feisal Salum FEITOTO pamoja na katika kikosi cha wananchi Young Africans. Bwana, ishu ya Feisal Salum FEITOTO, Azam Football Club kupitia afisa habari Hashim Ibwe ameweza kukubali moja kwa moja, ijapokuwa wao hawakuwahi kutokea sehemu yoyote na kuweza kukubaliana kwamba sakata la Feisal Salum FEITOTO wanahusika, na akaweza kuthibitisha hilo kwamba wanahusika direct moja kwa moja, na kutokana na uwezo wa Feisal Salum FEITOTO anakostahili kwenda kucheza ni Azam Football Club na sio timu nyingine yeyote ile. Kwa hiyo ni ishu ambayo ipo na tuliweza kuizungumza sana. Kwa hiyo ishu ya FEITOTO kutimkia Azam Football Club ilikuwa ni ya ukweli na uhakika zaidi, licha kwamba Feisal Salum FEITOTO bado hajarejea katika kikosi cha wananchi Young Africans, na Nabi anasema kama anamweka kwenye kundi la wale wenye utovu wa nidhamu. Sasa klabu Young Africans imeweza kusajili wachezaji wanne ambako wawili wa kigeni na wawili wa Tanzania. So mmoja kati ya mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa ni Kennedy Musonda ambaye jana aliweza kuanza, lakini pia Mwamba Doumbia ambaye naye yupo katika kikosi cha wananchi Young Africans, na baadaye ikasemekana baadhi ya nyota wa kigeni lazima watoke, so iliweza kumtoa Lazarus Kambole kwa mkopo ambaye yeye ameweza kurejea pale Zesco United kwa mkopo wa miezi 6, mshambuliaji Young Africans. Sasa ishu kubwa zaidi ni kwa mtu mzima Gael Bigirimana, yeye sasa hivi anakuambia amekwisha anza kudai chake, amekwisha anza kudai chake. Hiyo ni mara baada ya yeye na uongozi wa Young Africans kukaa na kufikiria kumtoa kati ya Tuisila Kisinda na Jesus Moloko, na baadaye chaguo lao likaelekea moja kwa moja kwa Gael Bigirimana, na Gael akawa anakomaa kwelikweli kuhusiana na maamuzi hayo. Kama mnavyofahamu pia Gael alikuwa akikataa sana swala la yeye kuweza kutoka katika kikosi cha wananchi Young Africans licha ya mambo kuwa mengi zaidi, mambo kuwa mengi sana. Sasa itakuwaje? Na sasa hivi unaambiwa amekwisha anza kudai chake na anachokitaka yeye Young Africans waweze kumwachia aondoke zake akajitafutie maisha yake sehemu nyingine. Sio ishu ya yeye kumtoa kwa mkopo, ni jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana sana kwa upande wa kwake Gael Bigirimana ambaye ni raia huyu, ni mchezaji huyu wa kigeni kutoka katika nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bana, endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment. Mimi nitakuwa nikusogezea kila kinachoendelea. Young Africans wafanye nini kwa mtu mzima Gael Bigirimana?
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.